Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia. Miongoni mwa taarifa kuu jioni hii, shule za msingi na za upili nchini Kenya leo zafunguliwa rasmi baada ya kufungwa tangu mwezi Machi kutokana na korona. Juhudi zinaendelea kuzima moto katika mlima Kilimanjaro nchini Tanzania, mlima ulio mrefu zaidi barani Afrika.
Zinafanyika za kutosha na moto ule utaweza kudhibitiwa katika muda si mrefu ujao.
Na leo ni miaka 31 tangu kufariki dunia kwa Francois Luambo Luanzo Makiadi almaarufu Franco, mwanamuziki aliyejipatia hadhi ya kuitwa mfalme wa rumba na mchawi wa gitaa. Unamkumbuka kwa kibao kipi? Naam, na kama ndio mwanzo unajiunga nasi, haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa studio zetu za Dar es Salaam.
Sehemu ya kilele cha mlima mrefu zaidi barani Afrika, mlima Kilimanjaro, inawaka moto. Maafisa wa mbuga ya kitaifa ya mlima Kilimanjaro wamethibitisha moto huo ulitokea Jumapili alasiri. Sababu ya moto mamia ya mita juu ya usawa wa bahari bado haijafahamika. Miali ya moto inaonekana mjini Moshi, kilomita 10 mbali na mlima. Hifadhi ya kitaifa ya Kilimanjaro ni sehemu maarufu ya watalii na ni sehemu ambayo masomo mengi ya kisayansi kwa sababu za barafu zake zinazopungua na kupotea kwa barafu. Kwa saa zaidi ya 24, mamlaka ya hifadhi ya taifa nchini Tanzania pamoja na wadau wengine mbalimbali wako mbioni kuzima moto unaowaka katika eneo la mlima Kilimanjaro. Moto huo ulianza kuwaka siku ya Jumapili, na hapa basi moja kwa moja naungana na mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka mjini Dodoma ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo. Abubakar Famau, mpaka sasa imebainika nini hasa chanzo cha moto huo?
Naam, Regina, kwa kweli wakati ambapo jitihada za kuzima moto zikiendelea mpaka sasa hivi bado chanzo hakijafahamika, ingawa mamlaka ya hifadhi ya taifa wanasema kwamba wanaendelea na uchunguzi na vile vile watatoa taarifa kamili kuhusiana na chanzo hicho.
Hakuna mashuhuda wowote walioshuhudia moto huo ulipoanza, pengine wakatoa taarifa kuhusiana na chanzo?
Kuhusiana na chanzo kama nilivyosema, bado hatujabahatika kukipata kutoka kwa wahusika wenyewe, isipokuwa awali Pascal Shelutete ambaye yeye ndiyo meneja wa uhusiano kutoka TANAPA alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika za kuzima moto. Hebu tumsikie kidogo hapa anasemaje.
Zinafanyika za kutosha na moto ule utaweza kudhibitiwa katika muda si mrefu ujao. Lakini la pili lilikuwa ni swala zima la utalii. Kama ambavyo mnafahamu, hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro ni maarufu sana kwa kupokea wageni kutoka ndani na nje ya nchi ambao hufika kwa ajili ya shughuli za utalii, hususan kupanda mlima Kilimanjaro. Niwape assurance, niwape uhakika wa Tanzania kwamba shirika la hifadhi ya taifa Tanzania TANAPA limechukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba moto huu uliozuka hapo jana hautaathiri kwa kiwango chochote kile shughuli nzima ya upandaji mlima inayofanywa na watalii. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, niwatoe hofu wageni mbalimbali ambao wanafika kupanda mlima kutoka mataifa ya mbali nje ya Tanzania, ya kwamba shughuli za kupanda mlima hususan kupitia njia hii ya Marangu ambapo ndio imeathirika na moto huu zinaendelea kama kawaida, na sisi kama TANAPA tumechukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha kwamba moto huu hauleti athari zozote kwa maisha ya watalii, lakini pamoja na vifaa na watu wanaoambatana nao, kwa maana ya wapagazi, wabeba mizigo na wapishi wao.
Naam, ni Pascal Shelutete kutoka Hifadhi ya Taifa TANAPA. Abubakar Famau, mmepata kusikia lolote kutoka kwa baadhi ya watu wanaojaribu kuzima moto?
Naam, bila shaka awali tulibahatika na vile vile kusikia namna gani watu walipokuwa wanahitaji msaada wa kuweza kusaidiwa kuzima moto, na hapa tumsikie mmoja wa watu ambao walikuwa katika eneo hilo.
Ngoma hii ndio tangu jana usiku baba. Lakini tumezima, tunaendelea kuzima, tunaendelea kuzima wazee. Nguvu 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 ije.
Naam, hii ni mara ya kwanza kwa tukio kama hilo kutokea kuhusiana na mlima Kilimanjaro, sehemu ya mlima huu kuteketea kwa moto.
Naam, wenyeji wa maeneo hayo na wataalamu katika sekta hii ya utalii wanasema sio mara ya kwanza, kumewahi kutokea moto mara kadhaa wanasema, lakini moto wa safari hii umekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu umetokea wakati ambapo kwanza ni katika msimu wa kiangazi na vile vile hakuna mvua isipokuwa kuna majani ambayo yamekauka, hivyo kusababisha moto huu kuenea kwa kasi sana.
Naam, asante sana Abubakar Famau kwa ufuatiliaji huo. Bado kama kutakuwa na ziada, basi tunayo matangazo ya Amka na BBC, tutakujuza zaidi yale ambayo yanajiri huko katika mlima Kilimanjaro.
Na wasikilizaji wetu katika ukurasa wa Facebook, Gia Zelemia wa Iendwe Kapele, Momba, Songwe, Tanzania anasema hakika ni tukio baya zaidi kuwahi kushuhudiwa kwenye mlima mrefu zaidi barani Afrika na kivutio kikubwa cha utalii nchini Tanzania. Wanaomba mamlaka zinazohusika kuchukua hatua za haraka ili kunusuru kivutio hicho na ikolojia. Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO limekadiria kwa takriban watoto bilioni 1.3 ulimwenguni hawapati elimu na kuonya kuwa wengi kati yao huenda wasirejelee masomo kutokana na athari za virusi vya korona. Hayo yanakuja huku Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wakitarajiwa hii leo kuzindua mpango wa kuchangisha kiasi cha dola bilioni 5 zitakazosaidia kuwapa elimu watoto wanaotoka familia zisizojiweza ulimwenguni. Fatma Abdalla na maelezo zaidi.
Idadi ya wanafunzi walioacha shule kote duniani imeongezeka zaidi wakati wa janga la COVID-19. Shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO linakadiria kwamba takriban wanafunzi bilioni 1.3 duniani wameacha shule, huku wataalamu wakionya kuwa baadhi yao huenda wasirudi kutokana na hali ya kiuchumi ya nchi zao. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Uingereza na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya wamepanga kutangaza mpango wa kuandaa kwa pamoja kongamano kuu la elimu nchini Uingereza katikati ya mwaka ujao kwa lengo la kutafuta uungwaji mkono. Lakini kabla ya kuzuka kwa janga la korona, karibu robo ya watoto bilioni walikuwa hawapo shuleni. Idadi hiyo imeongezeka mara sita mwezi Aprili mwaka huu kwa kutokana na shule nyingi kufungwa ili kudhibiti kusambaa kwa janga la korona. Bwana Boris Johnson ameelezea hali ya watoto kutokuwa shuleni kama janga kwa kila mmoja. Hata hivyo, kiongozi huyo akishirikiana na Rais Uhuru Kenyatta leo amehimiza viongozi kote ulimwenguni kuunga mkono juhudi zao za kuhakikisha kwamba watoto wengi wanarejea shuleni kwa kuwekeza zaidi katika mpango huo unaofahamika kama Global Partnership for Education. Kutokwenda shule kunaweza kupelekea wasichana wengi kuwa wahanga wa ukeketaji wanawake, ndoa za utotoni au ujauzito, na wavulana wanaoishi katika maeneo yenye migogoro wapo katika hatari kubwa ya kujiunga na vikundi vya kihalifu.
Ni taarifa yake Fatma Abdallah.